Wahubiri wote wa kidini na misikiti, maimamu na mabudha, kwamba sisi tukiwa viongozi wa kidini na wa makanisa, kitu cha kwanza ndani ya kanisa zetu, ndani ya dini zetu, ndani ya madhehebu yetu, tuondoe uroho. Tunapoondoa uroho, tuondoe madharau. Tunapoondoa madharau, tuondoe kujipenda na tupende kanisa kama Kristo alivyopenda kanisa. Wapo ndani, kitu cha kwanza tutangaze amani ndani ya kanisa. Pale ndani ya kanisa tuelimishe vijana umuhimu wa kuishi. Pale ndani ya kanisa tuelimishe watu wazima umuhimu wa kuishi, kwa sababu kila mtu aliumbwa na Mwenyezi Mungu akapate kuishi. Hakuumbwa na Mwenyezi Mungu akapate kuharibu maisha ya mwingine. Sisi kanisa ndiyo nguzo ya uzima, ama mhubiri ndiye nguzo ya uzima. Kitu cha kwanza Mungu alipitia kwako wewe kama kiongozi wa dini, wakakupatia uwezo wa kuongea na kila aina ya roho, wa kuongea na kila aina ya mtu. Sasa tusikome ama tusichoke kupeana mashauri. Nafikiria wahubiri wangu, ninapoongea mnanipata. Nafikiria kina mama, mnapoongea mnanipata. Vijana waelimishwe kwanza, wazee waelimishwe, vijiji vielimishwe, jinsi tunavyoweza kujimudu kuondoa uhasama katikati yetu. Sababu kama sisi kanisa tutaelimisha vijana vile wanaweza kujiendeleza, vile wanaweza kuishi, vile wanaweza kujimudu, wanasiasa hata wakoroke, hawa vijana hataweza kupanduka. Watafuata sheria, wataongozwa na sheria, na sheria za dini zitapata kulinda nchi. Siku ya leo nasema Mwenyezi Mungu akapate kulikuza taifa la Kenya na Afrika kwa ujumla, ingawa kuna kisungumkuti kimeingia kidogo katika Afrika. Kuna watu wamechipuka, hatujui ni mapepo, hatujui ni majini ama ni mashetani. Aswa tunapoangalia habari zenye zinatembea kwa mitandao ya kwamba kuna mwanamke ametokea sehemu za South Africa, amekuja amepitia kule Rhodesia, ameingia sasa yuko kule Bujumbura, na hatuwezi tukasema ya kwamba yuko Bujumbura, anaweza kuwa yuko Kenya, kwa sababu hivi karibuni tulipata mmoja alipokuwa Nairobi kule akiwa anasema ya kwamba yeye hana haja pale, anataka abaki peke yake na ale mali. Hiyo pia ilipokuwa inazunguka kwa vyombo vya habari imeshtua. Kwa hivyo hata vijana, watu wa taifa la Kenya, tujue watu wale ambao tunakaa nao na mjue watu wale ambao mnakaribisha kwa nyumba. Kama unakaribisha mgeni kwa nyumba, inapofikia masaa za jioni saa 10, mgeni asije kwako na ukamkaribishe kwa nyumba, huenda atakuwa ni huyo huyo yule ambayo anaenda kwa vyombo vya habari ya kwamba anakula watu ndani ya manyumba. Kwa hivyo ninyi nyote mkapate kubarikiwa na Mungu akawape siku njema tunapoendelea siku njema ya leo.
Amen.